Barabara kabisa, tunakuletea matukio yote ambayo yanatendeka sasa hivi, ambayo hii ni siku ya Jumatano ambapo maazimio rasmi ama maandamano rasmi yameweza kung'oa nanga ya Azimio la Umoja One Kenya kote nchini. Tukianza na maeneo tofauti ya Kenya, tunapotazama miji tofauti, shughuli nyingi hazifanyiki kama kawaida. Nikianza na kaunti ya Meru, tayari kuna vibuyu vya chai vilivyorushwa karibu na kituo cha polisi. Huu ni ushahidi kuwa mambo si shwari eneo la Meru. Nikirejelea kulingana na taarifa ya Nation Africa, imeweza kunukuu na kusema vitoa machozi tayari vimerushwa maeneo ya police station katika eneo hilo la Meru, ikiandika tear gas canisters fired around Meru police station. Huko Kisumu kwengineko, mji unaoonekana kuwa na huzuni kutokana na magari machache ndani ya eneo la CBD. Inaonekana kana kwamba wahudumu wa matatu pia wako katika hofu ya mgomo huo. Kama unavyotazama, hiyo ni taarifa kutoka Nation Africa iliyonukuu saa 1 na dakika 59 asubuhi, ikiandika Oginga Odinga Street in the Kisumu CBD, a ghost town on the morning of Azimio protest. Na kama unavyotazama kwenye picha hizo, mitaa hiyo ama CBD ya eneo hilo la Kisumu imebaki empty na hakuna mtu yoyote wala magari yanayoonekana. Kwengineko jijini Nairobi, maduka mengi ndani ya CBD bado yamefungwa na mitaa inaonekana tupu. Kwa kuongezea, mabasi yote ya Metro Trans yamejaa kwenye kituo cha petroli cha Tindigwa Delta. Hata hivyo, nikirejelea taarifa iliyochapishwa na The Star Kenya, walisema kama unavyotazama, most shops within Nairobi CBD remain closed and streets looking rather empty ahead of Azimio protest on Wednesday, July 19th. Hata hivyo, hizo hapo ni baadhi ya picha zinazoonyesha town ya Nairobi sasa hivi hali ilivyo. Huenda hali ikazidi kuharibika kuanzia saa 6 mchana endapo Raila ataweza kuingia barabarani. Zidi kulike na kusubscribe katika YouTube channel hii, tutazidi kukutaarifu mengi ya matukio ambapo yataweza kutokea siku ya leo. Ni mimi wako Simulizi Media na kutakia siku njema.